Naam, karibu na ujambo mtazamaji wa Supa TV, ikiwa ni siku nyingine Alhamisi ambayo kila mmoja amekaa anapata upepo mwanana. Young Africans kutinga hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika, tayari anaenda kukutana na USM Alger. Mashabiki wao wana yapi ya kusema kabla timu haijatua Tanzania, wanafanya maandalizi gani kuweza kupokea kile ambacho wao walikipata kwa muda mrefu? Bwana, ndugu yangu, kwanza nakufahamu kwa majina gani?
Aisee, mimi naitwa ndugu Mohamed Rajabu maarufu hapa kama Hatupoi.
Kwa nini hatupoi bwana?
Katika harakati zetu bwana za utafutaji kupitia vyombo vyetu vya bodaboda, huko nyuma kidogo tulikuwa na changamoto katika utafutaji abiria, watu kiwa wengi nini. Sasa dakika za mwisho lazima ujichetue. Akitokea huyu mara umemlopokea, mara umemshangilia, mara umefanyaje. Sasa dakika za mwisho leo ukienda, huyu jamaa hapoi, ndio hivyo yani. Imetokea huyu bwana hatupoi.
Kaona waminya wenzako kwenye magepu. Ondoka unalala na hesabu kubwa sana.
Hivyo hesabu ya kawaida sema ndio hivyo, mambo mengi. Unajua mtu no? Unapomplace mtu bwana, abiria kaenda hivi kashuka hivi umemtakia au jamaa poi hivyo mpaka jina limekuja kuwa hivyo.
Hai bwana, tupoe bwana. Vipi kwanza Young Africans hichi kikubwa ambacho wamekufanya leo kwenye kijiwe chako, umekaa ukiwa una historia kubwa sana ambayo unatakiwa kuiandika
Ni kweli kwanza tunashukuru, tunafurahi. Ukiacha ushabiki wangu kuwa kama mshabiki wa Yanga, mpenzi wa Yanga, lakini nina imani tuna furaha kwa Tanzania wote. Kwa sababu ni miaka mingi tukija kufuatilia huko nyuma, wapinzani wetu Simba walishakuja kufanya mambo kama haya kipindi cha nyuma, walishasikia historia huko nyuma, japokuwa mimi sijazifuatilia kwamba alishachezaga si nusu finali.
na uende kao kama uamini.
Na ni muda mrefu, kwa sababu kipindi hicho anachosema wao, tumefika finali si nusu finali, ilikuwepo so timu 8 robo nusu finali finali, so kama hivi unacheza sijui mtoano makundi, unakuja robo robo nusu nusu finali. Hivyo bado tunawapongeza kwa mchango wao, lakini mpaka sasa bado tunaipa pongezi timu yetu, kwa sababu hata kwenye maredio, waandishi wa habari kama nyinyi mnakuja kutuhoji, bado mnatuaminisha kwamba sisi ndio watu tulioweka historia katika mashindano haya, kwa sababu hata kama wao walifanya vizuri, lakini inaonekana sisi tumefanya vizuri zaidi kwa muonekano, kwa sababu asilimia ya watu wengi hicho kinachosumuliwa hakukishuhudia. Lakini sasa hivi ukija kuangalia waandishi wa habari, kuna ma TV, kuna nini, hivyo watu wengi wanapata kujua kuliko tulivyokuwa tunajua zamani. Kwa hiyo tunashukuru na tunaipongeza timu yetu, imefanya vizuri. Wengi walitegemea, wachache hawakutegemea kama tutafika hapa, lakini siku zote wote tukiwa na nguvu moja tunapambana. Sisi tulikuwepo na uwezo wetu mdogo, tupo huku mtaani, lakini tunaendelea kupambana kwa dua zetu, kushangilia kwenye vibanda umiza, hatimaye timu yetu imetufikisha hapa. Inshallah tunashukuru sisi wanachama na mashabiki wa Yanga, na hata kwa nchi yetu pia imetuheshimisha.
Bwana, kama mashabiki sasa mnaenda hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika, pengine kumekuwa kuna asilimia 50 kwa 50 fainali mnapokutana. Nyie kama mashabiki pengine mnaomba dua zenu kije nini zaidi au kutoa zile asilimia 50?
Ya kikubwa zaidi kwanza, mpaka tulipofika hapa, nasema kazi kubwa tumeifanya, au kazi kubwa imefanywa na uongozi, management ya timu pamoja na maombezi yetu pia. Na tunaomba tufike zaidi ya hapa, kwa sababu kama tulishapambana huko mpaka hapa tulipofikia, inshallah itakuwa vizuri zaidi tukifanikiwa na kuchukua kombe lenyewe, ili kuheshimisha nchi yetu, kuheshimisha klabu yetu na Watanzania wote kuwa na hadhi kwamba Tanzania 2022-2023 walichukua kombe la shirikisho barani Afrika. Timu gani? Timu fulani. Hivyo ibaki kwa story, sio kila siku wanachukua Waarabu, wanachukua wapi, wanachukua wapi. Hata sisi pia tunapata historia nzuri, kwa sababu ukija kufuatilia kwanza, kabla hatujachukua kombe, tunasema kwamba tuna historia nzuri mpaka sasa hivi kwamba tuna uhakika kombe la shirikisho tunakuja kuchezea Tanzania, na hatujawahi kucheza kombe la shirikisho Tanzania. Sio sisi, sio wapinzani wetu, sio timu yoyote. Hivyo itakuwa vizuri zaidi kwanza kuanza na sisi na hata wengine pia. Nina imani hata wapinzani wetu walikuwa bora, Simba na watu wengine, lakini wajipange zaidi, inshallah watakapoendelea huko mbele watafanya vizuri, kwa sababu naamini uchachu wa Simba na Yanga. Kama Yanga amepambana mpaka leo hii tumefika hatua ya fainali, naamini hata Simba kuondoa aibu hii, kuondoa mizodo hii tunawazomea, watafanya vizuri katika msimu unaofuata inshallah, kwa sababu hata hao wenyewe sasa hivi ni wachache wanaongea maneno ya ovyo, lakini wale wanaotambua mpira saluti, wanakubali.
Pia unawaombea heri na nasema Yanga bingwa bwana.
Yanga bingwa katika ligi ya NBC, na hivi tunapambania katika kombe la Afrika la shirikisho, na hivyo tunategemea kufanya vizuri pia hata kwenye mchezo wetu wa Singida Big Stars tarehe 21, inshallah tutafanikiwa, tutachukua makombe yote mazuri.
Bwana, pengine unaomba nini timu ama unaomba uongozi wa kiboreshe msimu unaokuja ili hii Yanga sasa kwenye shirikisho huku ikafanya makubwa pia kwenye klabu bingwa?
Mimi nina imani ni marekebisho madogo tu, kwa sababu siku zote ukitaka kufanya vizuri zaidi, hebu kwanza bakisha wachezaji wako wale ambao unaona hawa ndio wamenifikisha hapa nilipofika. Hata wapinzani wetu Simba walifanya vibaya huko nyuma kwa sababu tu ya tuseme sijui Ushirikiano au pesa au nini, kwa sababu walikuwa vizuri zaidi hapo walivyokuwepo, lakini baadhi ya kuwatoa wachezaji wao muhimu kina Luis Jose Miquissone, kina Larry Bwalya, kina Clatous Chota Chama, baada ya kuondoka katika kikundi na kuleta wachezaji wengine wapya, tayari timu imeanza kusheki. Mpaka sasa hivi naona imekaa kwenye mfumo, imekaa vizuri, sio wabaya, ila waongeze baadhi ya wachezaji wenye quality imradi wapate kile wanachokihitaji. Hata sisi pia Yanga sio timu ambayo ya kufanya marekebisho makubwa sana, ila kuna matatizo tu madogo madogo unaweza ukarekebisha, aidha kwa kusajili wachezaji wenye quality au wao wao ambao kama unaweza kuamini wanaweza kutufikisha mbali, kwa sababu hata sasa hivi ukisema wafanye marekebisho makubwa sana bado utaenda kutengeneza mkanganyiko baadaye, waanze kutafuta kikosi bora, waanze kutafuta nini, dakika za mwisho unakuja kuwaka, muda ushakwenda.
Bwana Yanga pale unamuomba nani aje msimu unaokuja kama Fiston Kalala Mayele?
Mimi kusema ukweli siwezi nikaongea unafiki, kwa sababu zaidi ya striker wangu Fiston Kalala Mayele, Kennedy Musonda na bwana mdogo au niseme blaza yangu Clement Mzize, kwa sababu sijajua umri wake ana umri gani. Kama engineer au kama uongozi wa Yanga pamoja na management ina uwezo wa kumbakisha Fiston Kalala Mayele, haina haja kuleta striker mwingine. Ila kama kutalazimika, kuna mtu atakuja kuleta ofa nzuri na uongozi wa tabageni wataona bora tumuuze kwa maslahi ya timu pamoja na uongozi, itakuwa vizuri, ila waangalie ni nani atakayekuja pale kufanya vizuri zaidi yake au kama yeye, ili mradi wasimlete mtu wa majaribio akaturudisha nyuma tena katika maendeleo yetu.
Unauomba nini uongozi wa Young Africans kwa kumalizia ndugu yangu?
Uongozi wa Yanga mimi ninachoomba waendelee na mshikamano wao, kwa sababu siku zote katika timu kama uongozi utakuwa sio bora, basi timu yote itayumba. Kama wachezaji watakuwa na ushirikiano, benchi la ufundi lote litayumba. Hivi tunavyofanya vizuri, nina imani kuanzia wachezaji, benchi la ufundi, mashabiki, wanachama pamoja na uongozi mzima umeshikamana, na ndio maana tunapata mafanikio. Naomba waende wakashikamane hivi hivi, waendelee kufanya maboresho yao pale wanapoona tumekosea, wakae meza moja, wakae wajadili wapi tumeyumba, wapi tumefanya nini kwa maendeleo ya timu nzima pamoja na manufaa ya nchi yote. Lakini kikubwa zaidi, napenda kuwaombea viongozi, wachezaji, benchi la ufundi, sisi kama mashabiki tunaopatikana Kimara Bonyokwa, eneo la Kwalista, big up, tunawapigania na tunawafurahia sana kile tunachokifanya. Light wangekuwa wanaona mioyo yetu au wanatuona live kana sisi tunachokifanya katika vibanda umiza huko. Yaani tunafurahi zaidi ya watu ambao wao wanaonekana huko wanashangilia. Yaani sisi tu hatuna uwezo wa kwenda wapi South Africa, kwenda wapi, lakini sisi wenyewe tuna enjoy, tunafurahia kile anachokifanya.
Mimi nikushukuru sana ndugu.
Nashukuru sana.
Asante sana. Huyo ni shabiki wa Young Africans, umemsikia mengi sana akizungumza kuhusiana na Yanga yake, lakini pia akitoa ama akiuomba uongozi wa Young Africans baadaye kama kuna uwezekano ambao wanaweza kawachia hii team ama wakawachia hawa wachezaji ambao watarekebisha marekebisho kidogo tu ili kuweka mambo sawa. Wao wanaomba iwe hivyo, lakini pia wanaomba timu msimu unaokuja iendelee kuwa bora zaidi, ifanye hichi ama ifanye kikubwa zaidi ya hichi ambacho hivi sasa inakifanya. Hii ndio maana halisi ya Super TV. Tunazungumza na mashabiki na tumekuja paka huku Kimara, tumekuja kuzungumza na mashabiki wao. Ndio haya maoni yao ambayo umeyasikia kupitia Super TV. Na hii ni Super TV, ulikuwa nami Juma maarufu Super Sub Striker nikiendelea kuzungumza na mashabiki wangu wa Young Africans. Nimewasogezea Yanga yao. Mimi nilikwambia kwa hichi Yanga ambacho nakifanya, popote pale utakaponiona ama utakapoona mic, weka comment yako hapo chini. Uko wapi? Sisi tutakufuata kuja kuzungumza na wewe. Super TV tumekusogezea Yanga yako.